Bondia Abdallah Pazi wa Pazi Jumamosi hii tarehe 28 mwezi wa kwanza mwaka 2023 atakuwa katika uwanja wa CCM Mkwakwani kule jijini Tanga kwa ajili ya pambano lake dhidi ya bondia Chimwemwe Chiotha ambalo litafanyika huko mkoani Tanga kama nilivyokuambia. Kumbuka Dullah Mbabe anakwenda katika pambano hilo akiwa na kumbukumbu ya kufanya vizuri katika pambano lake lililopita dhidi ya bondia kutoka nchini Malawi, si mwingine ni Limbani Lano, pambano ambalo Dullah Mbabe alishinda kwa KO ya raundi ya kwanza kabisa katika pambano lililokuwa na raundi 8. Ilikuwa ni tarehe 25 mwezi wa 11 mwaka 2022 ndio pambano hilo liliweza kufanyika. Sasa anakwenda kupambana na Chimwemwe Chiotha katika pambano litakopigwa tarehe 28 Jumamosi hii kule mkoani Tanga. Sasa kuelekea katika pambano hilo, bondia Abdallah Pazi wa Pazi amezungumza na ametoa kauli ya kutisha kuelekea katika pambano hilo kubwa kabisa. Ameweka katika ukurasa wake wa Instagram video na kisha ameandika, andaeni ambulance, nimemisi kuona damu zikimwagika, akiweka na alama ya gloves na kuandika hashtag unyama unyama. Sasa ameweka video hii hapa.
Watanzania niwaambie kitu. Yaliyonitokea yalishatokea. Ishatokea kawaida ya kubadilishwa bondia siku mbili kabla ya. Mimi na imani kwa promoter huyu kwa sababu ana mbambamba, vijana wanakuambia ana mbambamba. Najua kabisa yule atakuja. Na uzuri promoter nikuhakikishie, mimi sasa hivi nimetrain kupigana hata na shetani. Yaani huo kweli kabisa. Aje shetani, awe kibwengo, awe jini. Yaani kwa sasa nipo tayari na nitapambana naye. Mimi nitakwambia tu kwamba tumuombe Mwenyezi Mungu tarehe 28 tufike salama usalimini. Yule Achimwemwe yule kwa vitu ambavyo nilivyotengeneza, tuachie hapo hapo. Mdharamu kalonga, ngadu keki ngadu kaka, unyama unyama, ukivua usivae na ukivaa usivue. Yote inaruhusiwa tarehe 28. Tukutane Mkwakwani. Asanteni.
Ameweka video hiyo na kuandika kama nilivyokuambia, anasema andaeni ambulance, nimemisi kuona damu zikimwagika, unyama unyama. Watu mbalimbali wametoa maoni yao kutokana na hiko ambacho amekisema katika video hiyo na kuzungumza maneno hayo. Johnny Joe Official anasema mwamba huyu hapa, akiwa na alama ya moto. Kaka, usichokijua ni kuwa hakuna bondia mwenye watu wengi zaidi nchini hii kama wewe. Ulituangusha sana mimi na demu wangu. Yaani nilimforce awe shabiki yako, ila kuanza kukukataa najisikia vibaya. Nilianza kuwa shabiki wa Mwakinyo pasipo kutaka, pengine ni kushauri kitu. Sorry kama nakuboa bro, wewe ni mzuri sana. Kuvumilia ngumi ya mpinzani sina shaka na bondia ambaye kupata KO kwako ni ngumu sana. Ila kaka, tatizo lako huwa hushambulii, mikono yako mizito sana wakati wa kupiga, kama ile gemu ya kiduku ulishashinda wewe, sema tukakuta unacheka mpaka gemu inaisha, hutupi ngumi kabisa, unatuangusha. Ongeza kasi, mkono una panchi nzito kaka ya kuangusha, hata fuso sema hautumii. Ushauri wangu utamkalisha hata Mayweather. Ameandika hivyo. Huyu anajiita Tang Leon kupitia katika ukurasa wa Instagram wa bondia Dullah Mbabe, akiweka ujumbe huo mrefu zaidi. Kila laheri champion, anaitwa Ali Chakua, ameandika hivyo. Achimwemwe sijui nani, njoo huku kuna ujumbe wako, ameandika PG Classic. Deusi Asha yeye anasema kwamba litakufa jitu siku hiyo, ameandika hivyo. Cox Pix anasema shabiki yako hapa, akiweka na alama ya ngumi. Mkubwa Bell anasema imeisha hiyo, akiweka hivyo katika ukurasa wake wa Instagram wa bondia Abdallah Pazi wa Pazi au Dullah Mbabe. Nakubali sana mwamba wangu, ameandika Official De Santos huyu. Shaban Heri anasema nakubali Nunda we jeuri we Nunda, nakubali japo unapigwa, ameandika hivyo. Mwingine na Mandonga Mtukazi anasema anajiita Mpunga Bechi, amemtania tu, ameandika tu Mandonga Mtukazi. Haji Balozi anasema kwamba upigane na shetani, anaweka na alama kucheka hapa huyu Haji Balozi. Mwingine anasema kwamba ujitume sasa kaka, anaitwa Hadi Cuttings, anajiita hivyo. Umejipanga bro, anauliza, anaitwa Yaya Ta. Mimi nakubali sana bro, na wewe ndio umenifanya nianze kujifunza box. Nikija Tanga nitafanya juu chini, nipige picha na wewe blaza, anasema anaitwa Toti, ameandika hivyo. Champion Omi Mnyama TZ anaandika hivyo. Chafu 26 anaitwa King D, anajiita hivyo. Dula wewe, akiweka na vialama vya kucheka, anaitwa Shedraki na Kumfumu, anajiita hivyo.
Mwingine anasema kwamba hapo ndo Mandonga anapoachaga hamchangamki, anasema hivyo. Anaitwa Henry Benez, anasema kwamba Mandonga anawaacha kwa kuwa mabondia wengi katika kuzungumza hawachangamki. Ngudu keke ngadu keke kaka, nakubali sana Dula, ameandika hivyo. Champion Dula anaita Tambwe Official. Msela Msafi anasema kwamba moto wa kutia mbali wewe Dullah Mbabe. Philip F9710 anasema kwa hiyo hata Katompa akirudi fresh tu akiweka na vialama vya kuchoka. Mwingine anasema kwamba anaitwa Kida Mara 8, ila Malawi huwa ni sugu, ila wa Malawi huwa ni mabondi ya sugu, anamaanisha hivyo. Na huyu anasema kwamba tupo nyuma yako. Watu mbalimbali wakitoa maoni yao kutokana na kile ambacho wamekiweka bondia Abdallah Pazi wa Pazi au Dullah Mbabe kupitia katika ukurasa wake wa Instagram kuelekea katika pambano lake dhidi ya Chimwemwe Chiotcha, pambano litakalofanyika tarehe 28 mwezi wa kwanza mwaka 2023, yani Jumamosi hii huko mkoani Tanga. Nikukumbusha tu bondia Abdallah Pazi wa Pazi au Dullah Mbabe kupitia katika uzito wa super middle. Uzito huu kwa hapa nchini Tanzania, bondia Abdallah Pazi wa Pazi yeye ndio bondia nambari 3 kwa Tanzania kwa uzito huu kati ya mabondia 25. Kidunia kwa uzito huu wa super middle, bondia Abdallah Pazi wa Pazi au Dullah Mbabe ni bondia nambari 137 kati ya mabondia 1393. Amecheza jumla ya mapambano 46, ameshinda mapambano 32 huku akishinda kwa KO mapambano 28. Amepoteza mapambano 12 huku mapambano mawili akipoteza kwa KO na ametoka sare pambano moja. Kumbuka bondia Abdallah Pazi wa Pazi, pambano lake la mwisho ni lile nilokuambia alilocheza dhidi ya bondia Limbani Lano, ambapo alishinda kwa KO ya raundi ya kwanza katika pambano lilokuwa na raundi 8, pambano lililofanyika tarehe 25 mwezi wa 11 mwaka 2022. Kumbuka Abdallah Pazi wa Pazi au Dullah Mbabe atakumbukwa kwa mapambano yake matatu na bondia Twa Kasim Ruba au Twaha Kiduku. Pambano lake la mwisho na Twaha Kiduku lililofanyika tarehe 20 mwezi wa 8 2021, Abdallah Pazi wa Pazi au Dullah Mbabe alipoteza katika pambano lililokuwa na raundi 10, pambano ambalo litakumbukwa kwa kuwa ni pambano ambalo bondia Dullah Mbabe na Twaha Kiduku walikuwa wanagombania gari aina ya Crown. Lakini pia pambano lingine lilocheza na bondia Twaha Kiduku, hapa namzungumzia Dullah Mbabe. Dullah Mbabe alipoteza katika pambano hilo. Pambano lilikuwa tarehe 28 mwezi wa 8 mwaka 2020. Lakini pia pambano lingine ni ile alilotoka sare na bondia Twa Kasim Ruba, yani Twaha Kiduku, ilikuwa ni tarehe 21 mwezi wa 10 mwaka 2017. Huyo ni Abdallah Pazi wa Pazi au Dullah Mbabe ambaye amefanya vizuri na kupambana na mabondia wengi tu kama Francis Cheka, bila kumsahau marehemu Thomas Mashari. Atakumbukwa kwa mapambano hayo pia aliwacheza wakongwe hao katika tasnia ya ngumi nchini Tanzania. Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini juu ya pambano hili la bondia Abdallah Pazi wa Pazi au Dullah Mbabe dhidi ya bondia Chimwemwe Chiotcha lilikofanyika tarehe 28 mwezi wa kwanza mwaka 2023 Jumamosi hii huko mkoani Tanga. Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisite kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi. Lakini kwa sasa tunapatikana katika TikTok, Facebook, Instagram, Twitter, bila kusahau Boomplay. Cha kufanya ni kufuata link ambazo zipo katika maelezo hapo chini, yani description, zitakupeleka moja kwa moja katika peji zetu za TikTok, Facebook, Instagram, Twitter, bila kusahau Boomplay. Na kama wewe ni mfanyabiashara au mjasiriamali, una nafasi ya kutangaza nasi kupitia katika YouTube channel yetu ya 1news Tz. Cha kufanya ni tuandikie ujumbe mfupi au tu DM, tuachie mawasiliano yako na sisi tutawasiliana na wewe na kujua jinsi gani unaweza kuweka tangazo lako hapa katika YouTube channel ya 1news Tz. 1news Tz.